Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Jo, ni 2024 watu wapendane. So you guys 2024 umesema lazima ushiriki
Lazima nishiriki you guy katika kitendo you guy.
katika kitendo, lakini hakuna kuongeza population.
Ah, hakuna you guy, hakuna kuongeza population you guy. Nimeamua jo, nimetry kutafuta makondiko you guy. Nimeinvest. Nilienda kwa super nikachukua whole box.
Yeah.
Nilichukua box, nilienda tu hasara.
Yeah.
Raundi hata dem tukiwa tuna date you guy. Nimekelea tu box hapo.
Yako ndiko. You guys kubali kifo bana. Kubali kifo jo. Ni 2024 you ja.
Ni watoto you guy. Ni watoto you guy.
Si pull out bana. You guys, wewe umesikia?
You guy hakunaga ku pull out you guy.
You guys kia.
Eh?
Ruto ametuambia hii nchi ya visa free, si ndio?
Mm.
Nikawaambia Central, kama mwanaume wa Central lazima ikue bila visa.
Mm.
Ingia visa free. You guys, ugonjwa wa zinaa ukipatikana uko like, hey!
So nani Gachagua na try ku deal na inflation.
Yeah, oh.
Okay.
Yeah. Kwanza hata hiyo ni kitu kwa nashindwa you guys.
Yeah.
Unajua mmekuwa mkilipwa thao. History ya Wasapere kulipwa thao every time mpatia na ball ilianzaga 2015.
Yeah. Mm.
Ilianza na Sabina Chege.
Mm.
You guys 2023 bado mnapatiwa thao.
You guys gava iko na thao zangu mbili you guys.
Yenyewe. You guys unafaa kupigia.
Fa kwenda kuclaim jo.
Yeah, uliseka Sabina, yeah, nimekuwa nikishiriki.
Mi ni mtwagaji.
Yeah. Unaona matuda. Yeah, guy, unaona matuda. Yeah. Watu wale wanatokea.
Kwanza unatumia Kenya kana tukimbia na diaper you guys.
Eh.
Tudarago.
Yeah. Yeah. Ati ni wagapi? Wawili.
Ai.
Yeah. Wajaluo wanasemaga kende.
Eh.
Mm.
Yeah. Ni wawili kende. Yeah. Ati wagapi? Ma kende.
Kende
Eh.
Yeah.
ni mbili. You guy jo.
Ma kende.
Na tano.
Zizi, ma kende ni hii peke yake.
Mm. Mm.
Yeah. Unajua.
Mm.
Si unajua ile twak ma kende.
Mm. Natoka hii peke yake.
Hiyo twak ma kende ilikuwa
Su mjibu wa tano you guy. 5 ndio nataka kujua. 5 ndio inakuanga serious.
Aziz tunamwambia hii moja tushamalizana na the left ball, tumeenda kwa the right ball. Ukitaka tuendelee turudi kwa hii ingine jishapumzika.
Mm.
Eh?
Mm.
Yeah, uliza nini hicho?
Eh.
So niko na watoto wetu tano, utasema.
Oh, bado itakuwa tu hiyo ni maana magi kende, lazima tuongeze hiyo gi. Lakini kende maintains.
Watakuwa
You guy mbona una avoid ile jina ya 5 na hiyo ndio jina tunataka useme.
Kende ni pekee. A beach. Oh, a beach kende. Oh, a beach kende.
Okay.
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 Umesikia Ian?
I mean a beach kende.
A bitch kende.
Okay.
So.
Okay. So yeah.
Okay.
But yeah, in 2024 pia kauna to watch, be brave bana. You could have been the first son, the first son in law, lakini julikuwa muoga.
Mm.
Ukakuwa hapa sasa huko tu.
Mm.
Yeah. So ikakuwa ni hivyo, but yeah, all the best to wow, kama if it's true, all the best to them, but still a big
Mm. Hata kama ni friendship jo, inaweza to benefit you guy. Mina remain, na hope wa remain kuwa friends you guy.
Yeah.
Because ni sawa tu, ni iko tu sawa eh.
Yeah, because me from the outside looking in, I thought they were just friends, but unajua mapenzi pia.
Mm.
Yeah, mapenzi.
Haina adabu you guy.
Yeah, afu mapenzi ni forever, you get.
Damu ina adabu.
Mapenzi ni forever, unajua.
Mm.
Yeah, but hey, it takes a special kind of dude to just katia the first daughter.
Mm.
I don't want to know security detail ya first daughter wagaje.
Hiyo ni serious you guy.
Yeah, because anaweza toka tu ende raundi now.
Mm. Niko sure si serious kama ya Nick. Mm. Ni more serious kushinda ya Nick. Mm.
Si ndio?
Mm.
Because inaweza kuwa alafu sasa sijua raia kama mimi najua siwezi kuwa introduced to the family. Hata ungekuwa na another daughter, itakuwa jina yako ni nani? Makarios Onyango Ouma. Ah, wewe umetumwa na Raila.
Mm.
Because sijatumwa na Raila, nimetumwa na Miguna.
Mm.
Aja, at least Miguna.
Umetumwa na general.
Yeah, at least Miguna.
Eh,
Eh.
Neza end up nimetrustiwa kidogo so.
commander.
Mm.
Yeah, so kuna hiyo, but ni 2024, so new year resolutions za 2024, you get?
Try keep fit mimi.
Yeah, okay.
Yeah. Niko na mbili, nataka kuhama from, stay ku deal na landlords tena.
Oh, nataka kujenga.
So yeah. Hiyo ni long term plan.
Okay, that's good.
Unajua niko na long term plan.
That's good, that's good.
Ingine I want to reduce on sugar, man.
Okay. You're too sweet.
I'm becoming too sweet.
You're sweet enough, you guy.
I'm sweet enough, you guy. Hiyo maneno ya kusema ati sijui nikifika 40, you guy.
Okay.
Sitaki kufika. I want to start early. Hii raia ananiambianga. Yeah.
'Cause hii raya yetu lakini inakuwaga fit, lakini ukunywa shuge.
Manze,
Ushai notice he's the fittest.
You get how do you do it?
Na tukiinua heavy things around hapa, hiyo ndio tupointie.
Yeah. Haitusaidiagi na vile iko na muscles.
Yeah, like yeah, ati simchukue alafu mpeleke hii side. Kwa like eh?
You guy ni mzito, ni mzito you guy.
Zi, wewe ndio umepiga tizi, wewe ndio unafaa kuinua hizi vitu.
Eh? Nitakuwa nainua you guy. Lazima niinue.
So you get New Year resolution zako ni gani?
Nishakwambia you guy hiyo, first of all wife, tafuta tu kadem kazuri you guy. Kuanzia ka 26, 27, 28, 29, 30.
Yeah.
30 mpaka 31, 32 hapo.
Yeah, you get masikia hiyo range. Sema tu dem yoyote hivi.
21. Kifika hapo.
Sema tu dem yoyote.
Ai, kwani hiyo range ni kubwa?
Mingi sana.
Yeah, jo kuanzia 20.
Ai.
Ulianzia 20 what?
26, 27, 28, 29, 30, 31, 32.
Okay.
You guy naeka hivyo sababu siku hizi hakuna options mingi you guy.
Kwa nini?
Eh? You guys sasa siku hizi mamanzi wanaringa. Anakuuliza what do you have? Unamwambia I have nalenga. Unajua sasa account.
Hapo mzigo wa dhambi.
Think that.
I will satisfy you, you guy. Anakwambia kuna vibrator. So unashindwa hizi ni gani tena?
Yeah.
So
Alafu uliona zile zilichukuliwa na KRA, you get.
eh?
Hawezi compete.
Eh.
Ulicheki zile za KRA?
Yeah, nilicheck you guy.
You get ni mzigo wa dhambi. Wewe ndio usanga. Alafu literally ile ile ni mzigo wa dhambi.
Si standard zetu. Ni mizigo za dhambi, you guy.
Unajua hizo
You guy.
zikidropiwa airport, the cargo has come in.
Eh. Eh.
Come in our airport.
Eh.
Mzigo wa dhambi. Whenever tumeitisha press conference, as you can see, there was a whole consignment of mzigo wa dhambi.
Eh.
You got unajua zilikuwa seized kama the same time hutumia na illegal weapons.
Eh?
Yeah.
You guy kunafaa kuwa na disarmament programs.
Yeah.
Yeah.
Eh. You
Like kama ikipita 9, you guy unafanya nini nayo?
9 gani?
Unajiharibu. Yeah.
Z, 9 is too much.
Eh?
Hujaona na lenga, hujaziona.
9.
Eh? Hizo manini?
Haujaziona Ian wewe. Unajua wewe blanda nyinyi
Hii raya, Z, haujasikia vile amesema ati kipita 9 inch, hiyo time ndo tunaanza kusema Z, sasa tunafaa kucompete. Unless you dudes are walking around with 9, you guys, me, I am not packing any 9, you guys.
Yeah, you're not lying.
Yeah.
Raundi you guy wengi sana wako nayo. Siku hizi imekuwa normal.
Yeah, yeah.
Imekuwa normal. Unajua mimi ndio najaribu kukatiana saa hii. Nimeona ishakuwa normal, na yani unapata dem mkibonga na lenga iko hapo na ni bigi kama chupa ya soda. Unamuuliza, hey, that is my competition. Anakwambia, sorry, anaichukua anaweka na hapo mbele, you guy unaona wa. Lakini siku hizi mademo wanajisatisfy, so. Nikira.
Alafu hiyo unapata amekuja na hiyo, alafu iko na kistrap on, you guy.
Eh.
Right. Because guy, I don't know, man. We are living hii saizi ni Babylon. Ya mimi naingia kwa nini vile na kila rayon chunga kama ni atheist jo. Naingia kwa dem jo nipate kitu kama hiyo jo naokoka immediately. Naanza pepo za shetani hizi. Pepo.
Pepo za unajisi.
Yeah.
Eh?
Mpaka naichukua niko like, hey, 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 hey.
Riswa. Hey, riswa.
Shetani aende. Yeah, jo. Hiyo ni serious. Alafu unajua shida kitu kama hiyo, unajua vile unaweza enda kwa keja dem upate kitu kama hiyo alafu uamue unataka kuificha.
Eh?
Shida ni kitu yote isikuhappenie, tuseme umeiba, si ndio? Kitu yote isikuhappenie by between the time umeiba na time unaenda kuitupa kwa dustbin, because anything can happen hapa in between. You get katikati ya tao jo umetembea, alafu raia try kukuibia. Kitambo kulikuwa na hii nini, sijui ka Rapture naikumbuka, sijui ka hii ana liget. Kitambo vile kuna raia zilikuwa zinatembeaga na wembe, so kwa umebeba bag zinaikata pole pole, alafu zina
Yeah.
Yeah.
grab. You get jo try kumagine hizo zimepaka, zimekata jo, alafu nalinga yangu.
Yeah. Hapo huwezi jitoaje. Unaweza pigwa mpaka na mahoka.
Yeah.
You guy ikianguka unapotea, you
Yeah, jo.
Eh?
guy. You guy ikianguka tu hivi, you guy.
Alafu kupata jo a few of my people soga soga. Niko mimi si soga.
Naokoa.
But inakuanga nini, inabidi uzoee. Juu mimi nishapata kwa dem fulani hiyo.
Yeah.
Naye nishapata hiyo na lenga. Nikalenga nikajifanyisha sijaiona you guy.
Ilikuwa inatoshanaje?
You guy, ilikuwa mzigo wa dhambi. Na linga yangu ingeingia ndani na ipotelee. You guy, ilikuwa size.
Eh.
Alafu bado ni nono jo. Naona yani ni refu na ni nono.
Na ni round.
Eh.
Kakaleka ilikuwa ni Lonyangapuo.
Kafupi kanono round.
Eh. Sasa ilikuwa ni refu nono round.
Lakini sasa ni karefu kanono round.
Eh.
Ah, yeah. Siku hizi ziko inabidi tu uelewe, unaireplace. Sasa akiingia box mnaanza kudiscuss. Hiyo ndio argument ya kwanza kwa relationship. What do we do with this? Wanakuuliza wafanye nini?
Alafu unakumbuka
Ah, zi mi nikiingia nauliza where was ilienda wapi?
mse nilionaga first akianza kuadvertise hizo vitu hata before Sue Gashambi, the first person I ever saw akiadvertise hizo vitu ilikuwa nani? Ilikuwa Edgar Obare. So mi naweza kuwa mtiaji, nimeenda parliament, we are going to have to ban these things, we call it the Edgar Obare bill. You guys are rushia raya no much. Yeah. Thou shall not buy any sexual more than 4 inches. You guys mekubali 4 inch kwenda alafu the girth shall be slimmer than. We have to protect marriages. Unajua hivyo?
Yeah.
Alafu jo zinakubaliwa jo.
Mm.
Yeah, demo naenda tu pale tunalinga tudogo tudogo. Tumeja tu kwa airport, eh. Lakini jo hatuwezi kubali. Tutakubaliaje kitu inatoshana hivi?
Mm.
Zinakuwaga bigi, zinakuwaga ni kiraba jo.
Yeah, jafu ni ya black.
Mm.
Niliraba nani?
Kikiraba. Hapo ushaona hata kikidunda kinabaki kichwa kimesteady, kina shake tu.
Hiyo si mm.
Sema cha demu yako anaweza kuwa anaichukua tu anaigonganisha kwa wall. Cheki. Ra ta. Alafu anaenda juu anajisatisfy. By the time unakuja iko na yeah, ama nakuchapa nayo ja.
Kama nakuchapa nayo you guy.
But zimekuwa kibao. Base yako ya kitambo mahali ulikuwa na stay, siku hizi ndio top ranking kwa kuzibuy.
Yeah. Ngara.
Yeah.
Ngara.
Oh.
Hiyo base yako hapo. Mpaka ilikuwa kuna time ilikuwa ina trend. Raha zinaiendea, madem yani wanaendea hapo. As in hizo ma stalls zilikuwa tu hiyo base yako. Zimeshika you guy. Kwa hivyo kama bado ungekuwa na stay hiyo area.
Mm.
You guy ni serious jo. So mi nafikiri kuna hiyo, it's so the Edgar Obare bill itakuwa hiyo strictly tuna monitor sizes.
Mm.
Alafu tutakuwa na the Sue Gacambi bill. Hii ni sasa to target the losers. Ndio zile zina import vagina.
Mm.
So hiyo the Sue Gacambi bill iko like imeandikwa tu sorry.
Reduce taxes.
Yeah. Yeah, 'cause azi ama hiyo the Sue Gacambi bill, if you can afford this then you can afford Koinange Street.
Mm.
Acha ujinga.
Mm. Mm.
Yeah, 'cause at least sisi hatununuagi hizo vitu sana kama madem. Hey, madem.
Machalio wa lakini kuna za maboy you guy.
Yes, kuna konga paka na ile ilikuwa inaitwanga nani? Ile ya kupump.
Blow up doll.
Ki blow up.
Yeah, ilikuwa inaitwa Samantha jo.
Samantha.
Kulikuwa na Samantha jo.
Samantha, sasa hivi wameidevelop. Wameidevelop kabisa mpaka inafanya tu job tu hao. Ni kaa robot.
Mm.
Yeah, jo, kwa Samantha ingekuwa poa jo, umekosana landlord wako jo. Umemwachia Samantha jo. Kaone za hamakeja bila yeye kujua.
Mm.
Hamakeja alafu unaja unadili na Samantha alafu unamwachia watoto ndani ya Samantha. Kuja, iya! Hey, you get hiyo raia jo inaweza notice jo. Inaweza baki imeshangaa jo.
Hizo bado zinauzwa kweli? Sidhani kama zinauzwa.
I don't know kama bado zinauzwa. I don't know kama zinauzwa. But yeah.
Masamantha sidhani kama zinauzwa. Juu zile zinaenda kuenda ni hizo ndogo ndogo you guys ama boy. Unapata raya zinaenda tu nazo mpaka kwa ofisi you guy. Raya imeweka tu kwa bag inaenda kwa ofisi.
Mm.
'Cause hiyo nini? Alafu mi ndo just sinaga shida hata na vibrator. Hizo mazzz, wacha kuwe nayo. Mi shida yangu ni hizo vitu anaingiza jo. Kuna kitu mtu anaweza ingiza jo, hii ushindwe. Sana nafaa kukompitaje.
Mm.
Kama ametoa ki 12 inch fulani huko ndani yake, alafu anakuambia no continue.
Mm.
Unaenda tu kwa kona unalia tu.
Na zinazidi kuwa bigi.
Yeah, najua.
Zinazidi kuongezeka kwa size. Masaize zinazidi kuwa bigi mbaya.
Alafu najua nakwambia it does not affect anything. It can stretch then come back. It affects something.
Mm. Kama hiyo inaingia kwa hiyo ni roho you guy, ni maini you guy.
Yeah, anaisikia huku kwa tumbo jo.
Inafanya nini kwa pancreas? Mm?
What is it do? What is it probing?
Hey, jo, kwani pregnancy?
Eh?
Yeah?
Yeah, ni serious sana.
Mm.
So mi 2024 of course Na try ku lose weight pia mimi. Try kuona kama naweza kuwa na naweza kuwa bila kitambi. Mimi unajua nimekuwa na kitambi like for as long as I can remember. So naweza taka kureduce aka kitambi.
So just kubali ni part of you, you
Alafu you guys see when he said his dreams, I supported him.
Mm. Eh?
No, unajua unasema like umekuwa nayo as long as you can remember. But ni sawa, you go.
You guys, I want to lose it. So hiyo alafu pia nataka nipige tizi ni strengthen back yangu. Kuna vile mgongo imekuwa ikinileta juu. So that's that, man. Like alafu bigger things, of course, this will be the year tunafika 100,000 subscribers, sindio?
Yeah.
Yeah.
Yeah, so hicho kiplaque kipatikane. Alafu 2024 tunafanya Rapcha the Scientist Run and Cut 4.
Yeah.
Yes, 2024 December.
Alafu hapa in between nataka tufanye show kadhaa, so at least tutakuwa na podcast moja live. Alafu nafikiria juu show ingine hapa katikati, sijui ni gani. Sijui ni gani ingine tutafanya hapo katikati. But yeah, so it's big things, man, in 2024, man. Hakuna kucheka na raiyaa za kawaida, si ndio?
Kuna kucheka you guy.
Yeah, yeah.
Yeah.
Tunapita nayo mbaya sana. Na tunahope pia watu watakuwa na do. Because unajua pia watu wakiwa na do kwa country, do inasambaa.
Yeah.
Ukifanya event at least watu wanaweza come through. Na vitu mob sana zinaweza happen. So tunaombea pia watu mafano iko nini pia wakafunge you guy. Waendelee kupata maganji ndio support hizo projects.
Yeah, alafu watu wa grind, because imenikumbusha story fulani ile Ian alikuwa ameshare na sisi jo, a Luo couple Masai za Luo land jo, walianzisha biashara yao jo ya bwana na bibi. Kazi yetu ni kulima simo ya choo. Kulima simo ya choo. Unajua hivyo? Alafu jo ni man and wife jo. Mnalima.
Walikuwa wanafanya ka couple.
Yeah, wanaidukika couple jo. Wanalimanga jo shimo ya choo jo. Alafu unajua shimo ya choo waga si ni more than 6 feet, eh?
Yeah.
Yeah.
Shimo ya choo sina like around 30.
Inafaa kuwa 30.
Yeah.
So au pandaje juu? Mkishamaliza mtu duaje?
Si mnavurutwa na kamba, you guys.
Z inakuanga na nini kwa side?
Nini?
Mnaekaga ngazi kwa side. Unatoboa shimo kwa ukuta. Unapanda nayo. Hivyo ndio inakuaga.
Okay. Na kukiwa na mporomoko wa udongo?
Eh?
Kuna mporomoko unaenda tu kwa Yesu hivyo.
Z anakuaga bado amefunga kamba. Juu unajua kuagi wide sana. So ametoboa shimo hii side na kuna shimo hii side. So mguu ina step huku, ingine ina step huku kiraya.
Oh.
Ina step hivyo. And then kakinuka sasa ile kamba ndio itamshikilia.
Mm.
Yeah, you can.
Atarudi tu back down. Hivyo ndio mimi niliona wakizichimba nikiwa Moshadha. Hata ile ya maji. Juu kuzua anachimbaga hiyo ya maji. Yeye ni pro wa hiyo wera, anachimbaga hiyo ya waba.
Alafu sasa shimo kama hiyo hujulikanagaje imefika the right depth?
Wako na foot. Wanakuanga na kamba. Huwaga wanapima foot and then sasa inakuwa ni kamba kamba si foot. So hiyo kamba inakuwa ina maybe foot kama 10.
Hiyo ndio inaingizwa ndani.
So zikienda 3 anajua wamefika mwisho. Lakini ya maji I think wanaendaga tu mpaka wanapata maji.
Ya maji lazima upate maji. Hayo yeah.
Inakuanga hivyo. Ndio maana huku hivi maeria za mahali kama Eastern Ukambani, raia zitakai kuchimba huko because mnaweza enda you guys.
Yeah.
Muende, muende.
Ah, see?
Mwaka mkiwa pale chini, hey, hiyo pesa bwana imeisha hiyo mlituli. Juu mmeenda mpaka mmekosa, lakini ya maji lazima mpate maji
Oh.
Mm.
ndio muache.
Okay.
But that's love, you guy.
Mm.
I think that's love because unajua kuna dem sana sana natakanga kusuffer juu amedatiwa na raya because unajua she's being wooed. Unajua sasa huyu dem alienda akaona hii raya akasema nti aliona hana mtu wa mkono akadecide waingie, you guy.
Hey, oh.
Yeah, alikuwa ameenda kumpelekea dishi job kwa kampuni.
Alafu nasikia vile hii raia amesema ati when the girl is still being wooed.
Nasikia wood you guy.
Yeah, and being given the wood.
Wood. Eh?
Yeah, oh, 'cause hiyo inaweza kuwa, I wood her.
You would, yeah, you would, you get.
I wood her, then I gave her the wood.
Yeah. Hata kumuingiza box, you guy alimuingiza shimo, you guy.
Yeah, jo.
Couple kama hizo huwaga zinashika kushika you guy.
Mm.
Juu kuna moja pia ilikuwa raya kama hiyo. But huyo alikuwa anaendaga job job kabisa. I think alikuwa anaenda kuuza mavitu. Huyu dem alianza tu kumfuata. Hizi mavitu zinakuanga za orodha. Hizi unapatanga raya zimeweka maybe makesi za masimu, vitu za kuokota.
Male male.
Mare mare.
Mm.
Huyu dem alianza kufuata hii raya. Juu alikuwa anaona ni kama hii raya waga inakula do.
Yeah.
Hii raya ikamwambia mimi sinanga ka kitu. Kuja nikuoneshe kule do ziko.
Kuja tutembee.
You You guy, dem akatembea na akaanza kushikilia wera. So walikuwa na kamu wote mtaa wakiwa wawili na hiyo raya.
Yeah.
Na tu relationship kama huto tunaonaga tunatuaga tuna survive, you guy.
Okay.
Sababu dem at least anajua do yote yenye unaingiza, unajua ndio advantage. So ukiwa na do huwezi cheza ati ucheat cheat because atajua tu.
Yeah. But kile tunatrai kuambia raya jo, like 2024 ni mwaka wa kujituma, sindio? Jitume out there. Vile susemaga tomorrow is not guaranteed. Raya zimededi hii December, unajua hivyo?
Yeah, nimeona sana sana kwa entertainment scene.
Raya zimededi kwa wingi. Mi saa niko nabonga juu ya deaths za barabara, eh? Zimekuwa kwa wingi sana. But sasa kitu imenisikia ni deaths za barabara za South Africa ni different, unajua hivyo? Like by December 27th in South Africa, 700 people had died from road accidents in December alone.
What?
700 people in December alone.
South Africa. South Africa sinafikiria wako na barabara poa kutushinda.
Si ndio? Si shida ikuwagi barabara.
Hata magari better you guy.
Shida ikuwagi barabara, shida inakuwaga ni watu kufuata rules. Sasa hata vile umesema juu ya magari, sa watu wako na hizo maBenz, wako na ma BMW, ma VW. Sasa shida ni kila mtu ana overspeed. So kuna hata umse wa Sarafina kwaitwa Mbongeni. Mbongeni aligongana na raya fulani jo, head on collision jo, akadedi tu hivyo, yeah.
Hii za kwake manzee.
Yeah, so ilikuwa
Lakini South Africa vile naona gani kama hao ndio tunaangalia juu kimaendeleo, hata kimakeja. Hata nikienda kwa Netflix movie zao ndio mob kwa African.
Yeah. Na Nigerians, yes. Yeah, wamekuwa nini, imekuwa tu ni serious hivyo.
Kwa hivyo wamekuwa wakichoma tu kaa sisi.
Yeah.
Juu unajua sisi blanda yetu, wacha niseme wasee wa young. By wasee wa young namaanisha kuanzia 35 mpaka 25. Raya zinakuwaga tu ziko tei. Wengine wako veve na wanaenda trip ya kwenda ocha.
Yeah.
Kwanza especially hii DC nimenotice sana hiyo stuff because watu wengi wako wanachukua ma3. Raya mob zilikuwa zinachukua. Na for example kama Ian, si we ni mtu wa Kabete. So kama tuko watu kama watano tunajuana. We ni wa Kabete, hey, huyu ni wa hapo kwetu, ni wa hapo kwetu. So tunachukua ndai ya kukomboa.
Yeah.
And then sasa tunaenda tukiwa tei sisi wote tunaenda tukiwa tei. And then kuna watu kama wawili ama watatu wanajua kudrive. So unaweza drive mpaka mahali fulani and then uniachie. So kuna raya kadhaa zimepata accident sababu ya hiyo.
Yeah.
Kukomboa gari mnachukua na jeshi, especially watu wanaenda far kama Kakamega.
Alafu unajua kitu nikasiaga na Kenya ni watu uchukuaga hiyo pride nishaisemaga mara kadhaa, but the way people take pride in overspeeding, I just jua uta like mna risk life yenyu, yani unapata mna overspeed.
Yeah, juu ukienda ocha kwa madha kuna zile stop ya kwanza yenye wasi ungojeana ni kama I think hii side ni Nakuru maybe.
Yeah.
So hizi side za Thika Road ukienda Murang'a ni Keno. Napatanga raya ishapiga picha tu. Ati anakunywa chai. Unajua alifika akatafuta base akakaa chini, nyi bado mko hapa sijui Blue Post. Sijui unafanya. So nini rush rush kama hizo zinakuanga unwanted. Tunasema hivi because by the time hii ina air people will be driving back.
Yes.
Yeah, na tukuwa bado in those holiday moods na nini. Na wasee wengi sana sana unapata kwa gari haikosi pia matei. So unaweza pata hata msee mwenye amekaa na driver anaenda akitei, driver anaweza kuwa tei, but unajua that's distracting.
Yeah, nakunywa. Yeah.
Unaona? So a lot of hizo vitu zi happen. Napata tena wasee wa ma3 anataka kwenda amwage watu rudi tao. Anatafuta ati pesa ya Januari.
Yeah.
So yeah.
Yeah, so stay safe out there.
Stay safe, stay safe.
Au samagani, the whole idea is to grow old, unajua?
Yeah.
Like I think that's the reason why you celebrate birthdays, because every birthday inaonyesha gome get older.
You know, isa.
Because getting older is a privilege that a lot of people don't get. Unajua ni kitu moja ile susahawiki. Like we have so many people wanasemaga died too young, died too young. Unajua waku unapata kuna raya iko 80 90 imeishi kuishi jo. Raya ka John Jojo ilichapaga 101 years jo.
Nakumbuka you guy, picha yake ya mwisho nakumbuka alikuwa amebebwa.
101.
Niliona kwa pepa. Alikuwa amebebwa na raya ya kidesign ya ki Prince wa UK. Raya nne jo.
Yo mse aliishi jo.
Alikuwa, lakini ni vile alikuwa mzee.
Ye aliishi jo.
Alikuwa mzee sana.
Ye kupata so.
Kia najua hapa vile tumekaa hivi jua hakuna guarantee.
You guy, nguvu za macho you guy. Sisi ni nguvu za macho.
Yeah.
So tukubali jo. So itakuwa ni privilege kubwa sana.
Hey, kupata so ni privilege that very few people get.
Hata 90 you guys.
Hata hii raya zinawatch iko nini saa hizi jo.
Hata 90.
Wengi wetu jo tukifikaga 60 tunaanza kwenda jo.
Wacha ka 60. Unapataga malaria unaanza kujiuliza, ama this is how we'll go. Unajua?
Hey, yeah.
Wacha niseme maugonjwa tunaziogopa sana because kuna wase guaranteed akipata ugonjwa kama cancer atakachora because hiyo makimo hawezi toboa.
Yeah.
So hizo maugonjwa tunaziogopaga sana you guy. Na diabetes.
Kama pata instead of kwenda kimo jo umeenda kwa kamchawi jo. Kaka, ulirogwa na Thiongo. Because Thiongo alikuwa anatoka Kabete ataniroga aje? Yeah, just unajua hizo za ovyo. So unapata kuna wase wengi wako na hizi like whatever diseases wanaambiwa wamerogwa.
Yeah.
Wacheki and but still pia ukiangalia hiyo like you have very young kids wale wanaenda hapo wamenini. So tusitake kitu for granted.
Yeah, miaka manze.
Na yeah, usiwahi kuwa na haraka, usiwahi try kuprove nini like hizi stories za kurace mandai hakuna mtu amekataa, but unajua kuna places unaweza lipa dom na uende mrace, unajua? Kata nasikia Ukambani, I don't know your place inaitwa nini. I think one day tukiwa na DJ Styles tutamuuliza, but kuna place I think nishaisikia Ukambani wasioendaga kurace nini motorbikes. Like kuna hizo stretch, like it's a place na mnaweza enda tu na motorbike uichape hata 300 km per hour kwa inaweza fika, I don't know hizo fika maximum yani. Practice na mrudi. Acheki. Kwa sasa shida ni ukikaa katikati ya watu wa kawaida, you are risking people's lives ile time una do ujinga yako. Acheki. So inakaa inakuwa tricky.
You must stand, eh? Pia say during holidays it's not even about road accidents. Unaweza pata msee ana drive vitu hajaitumia jo.
Yeah.
Unapata msee amekunywa tei na hajaikunywa.
Yeah.
You know?
Oh.
Yeah. Ama trying to maybe weird games na nini.
Yeah.
Yeah. So
Alafu pia nini tukibonga je mwaka jo ni kwambia raya jo patieni kila kitu 100% jo. Usifanye kitu 50-50 alafu usipopata results unaanza kulia hapa. Unajua pia ni kitu moja ile lazima tuambie raya jo, si ndio? Unajua kuna raya mob sana out here zile ufanyaga vitu 50-50. Ama unafanya kitu ukiwa na plan B. Plan B ni poa, but plan B inaweza kuwa distracting. Unajua ile, hii isipo work nitafanya. Ama kufanya kila kitu at the same time. Wacha nifanye hii, wacha nifanye hii, wacha nifanye hii, wacha nifanye hii.
A lot of things, yeah. Yeah.
Inakaa inakuwa confusing, unajua? So hapa ndio unapataga kuna raya. Unajua ni raya ngapi jo mupatanaga nazo siku like mwafu. So siku hizi unafanya tu podcast peke yake. Yaani podcast peke yake. Yeah, you guy inafanya tu podcast peke yake.
Oh, wamezoea zile za Masai Hustle.
Yeah.
Oh.
So za Masai hustle.
Hii si unajua na hii UK hiyo ndio kitu watu hujiulizaga. Hata ukimwambia job yako ni anakuambia, side hustle yako ni gani? Hauna side hustle? Hauna hata kibanda? Naambia sina kibanda.
Afu jana notice kibanda utaka uuze nini? Kibanda unataka uuze? Ukifungua kibanda.
Si uze tu anything.
Yeah. But mostly unataka jo uuze nguo jo. Usha notice? Yeah, like sasa mi all of a sudden nafaa kuwa fashionista najua kile well, like yeah.
Camera.
Unajua just cause nguo ni mpya haimaanishi ni kali ama unajua, ama nguo mimi naweza chukua nguo ni kali na kwako si kali. Acheki. So kuna hizo nini jo. Juu kama dude of knowledge, jo, cheki ma hoodie si raia uvaa jo.
Yeah, Joe.
Colorful dude.
Yeah, you guys kuna raha yangu na support tao inaitagwa Mali ya Wardrobe. Wacha hata nimtumie shout out. Mali ya Wardrobe, you guy.
Yeye ndio kurusha hizi mahoodie zako.
Hii
Hizo mabalenciaga.
raya ikiwa na ikienda wadhi, inaendaga tu wadhi. Ikipata kitu nanitumia picha. Ni aje siku hizi wanafanya busy hivyo. Mtu wangu ni aje jo, kuna vitu mimi mpya mpya zimekam.
Oh.
Yeah, so lakini bado kuna shop hapo tao. Hiyo place Isili number 4 Nissan zinachukuliwa.
Okay.
Nakwanga hiyo base. Ni raya young, ni raya imechangamka early 20s. So
Hey, kwa tunaona jo mapink kwa wingi.
You guy pink inaweza you guy.
What are you trying to communicate? Yeah.
You get 2024, it will be the year of understanding
2024 is
You guy ni
people, you get.
yeah.
najaribu kala zile mademu ana like.
Be yourself.
Si nimekwambia nataka bibi you guy.
Sikia hiyo. Tuna try colors mademu wana like.
And I like.
Mkala mademu ana like akiniambia, hey, do you like pink? I like pink baby girl, you guy. Anything yani kupata tu dem. Juu unajua pia ukiwa kafote, kitu moja yenye waga ina happen, mtu usahau kukatiana.
Yeah.
Yeah, hapo yenye, I'll be honest with you jo,
Mtu saa kukatiana, you guy.
sijui kama mtu sahau, 'cause mimi the last time nilikatiana jo, you guy, ni kitambo. Yeah, so sijui kama bado najua kukatia jo.
You guy, mtu sawa.
Ah, mi najua sijui, you guy. Mi najua sijui. Like if you stay, I think mine pia ni kuexercise towards na mi energy zangu.
Yeah, you guy retired, you guy.
Energy zangu mi nishazifocus to anywhere else. Nikibonga mtu si ati nangoja. Nikibonga na dem size try kumplease.
Yeah.
You know. Kama ni job ni job, kama ni salamu ni salamu. Singoji response. Unajua kitambo ulikuwa unaongea naye unaona ameona message.
Yeah, unashinda ukiangalia.
Mimi nikiona reply like ni sawa tu, like me just shared my thoughts. Didn't cross the line, you know.
Yeah.
Mi sina hiyo energy tu.
Hiyo energy.
Na sahi ni distracting sahi.
Yeah.
Yeah.
Unajua kama na alafu unajua pale ni dojo.
Yeah.
Pale ni do, pale ni do. Sahii kukatiana kwanza hii mwaka ya 2024. Kukatiana siku hizi waja mademu wako na something on the table. Unajua mademu wengi wako job.
Yeah.
So hata nyi wawili mkiwa job na au kafunga, kama for example mimi unaona tunapiga nawe podcast.
Yeah.
So kila saa lazima niulize, "Ai, kwani podcast ikupatii?" Ndio naambia inanipatia, lakini msupa ni nini unanipeleka teke? Usinipeleke teke hivyo.
Yeah.
Because mademu wote siku hizi wanaangalia. Unajua mawaifu wa kitambo ilikuwa unaambia tu, "Ah, niko kazi, tumelipa nyumba na story imeishia."
Yeah.
Siku hizi mpaka figures lazima ajue ni figures ni ngapi. So raia mob hazipendi kupea mademu hiyo information. So unajua? So zinabaki mnakatisiana.
So mtolee zile sheng zenyu za siku hizi, ukinipeleka teke sitakupatia ndeke. Ige. I just couldn't fikiria ndeke.
You guy tutapelekwa.
Nishaenda pale jo, ashaanza kucheza na ndeke ma. Ige, hujamtolea hizo. Kuja ucheze na ndeke ma.
Sijamtolea hizo. Sijamtolea hizo.
Ukishangiti kwekta. You get yeah.
Hujanotice siku hizi vile raiyaa young ziko na machungu sana na mademu?
Yeah.
Because mademu hawazipei vile tulikuwa. Unajua sisi tulikuwa tunapewa, you guy. Tulikuwa tunapewa sababu ya lugha.
Yeah.
Siku hizi hakuna kupewa sababu ya lugha. Kupewa sababu ya lugha ilisha.
Yeah, 'cause siku hizi unajua wako na choice.
Iliisha, you guy.
Eh?
Anaingia pale online, alafu dem supu unajua siku hizi akijianika kitu kidogo. Gera ziko kwa inbox jo. Kitambo unajua inbox ilikuwa tu ni nyinyi tu kwa mtaa. Yeah, uko tu hapo kwa neighborhood you guy. Unakatia kama mimi unaitwa Scrub you guy. Nashindwa jo, mbona umeniita Scrub you guy? Kwanza hiyo story ile nilizimagwa jo. Nyamje nipatia story. Ile the story ile ilizimagwa kabisa ukiwa young. Wewe kuzimia hiyo time nilikuwa 19. Kitwa Scrub nilikuwa 19. Hakuna kuzimwa ushaizimwa ukiwa young mpaka ika affect confidence yako.
No, de moja nakumkali ni Lidon. And then, you know, I was nothing but fun, you guy. Kila kitu. No, I was funny. Na sikuwa na dojo. Hey, udem likuwa na mkeep up all night, you guy. Ilikuwa inaitwa zile messages za Club 20 za Zain jo.
Oh. Niko nafikiri unamkeep all night na ndeke makumi.
Back to back. Wapi, mimi sijafika hapo. You guys sijafika hapo. Nilikuwa na mkeep up all night from a distance. You guy, kuna time to limit. Aligo too quiet. Alafu nilimit na jamaa fulani hapo Ngara. Kaniambia, I'm not into funny dudes anymore.
Shit.
Damn. Wanakumbuka nilikuwa nimetoka kwako, you guy. Ile unasemanga like, tuonane kesho, you guy. You guy, I don't think tungeonana hiyo kesho. I was depressed, you guy.
Ulienda home depressed.
Nakumbuka alikuwa na this red coat. Nakumbuka tulipatana tu like pa. Niko like, yeah, I was going for a hug. Guy alini hug. Alafu aka whisper, sweet nothings. I'm not into funny guys anymore, you guy.
Shit.
And she was serious. Like a joke.
Si hata alikuwa anacheka cheka.
Ndeke mazikashrinka.
You guy kashanga, hey, you guy, sasa hizo ni gani jo? Unachukua myangu jui what to do na hiyo information. Alafu unajua women wanakuanga reckless na the words.
Yeah.
They do not care vile kama ita cause emotional damage na nini.
Yeah, 'cause unajuanga you're a dude, you can handle it.
You guy jo.
Emotional damage.
You guy almost walked to Kabete, you guy. Unajua sasa hiyo unajua ushaikuwa thoughts. Kwa like sasa kama umenikataa.
Na nimespend hizo steaks zote kwake.
Mm.
Energy ya kutafuta mwingine ilitoka wapi, you guy?
Mm.
Hiyo nakumbuka, you guy.
Mm.
Ukarudi home na ndekema zako.
Na ndekema zangu, you guy.
Mm.
My funny ndekemas, you guy.
Mm.
You guy is such a, you guy,
You guy was a joke.
Eh?
vile time ulizimwa ukiwa young.
You guy, nimezimwa na wengi mpaka sasa wale wajanizima ndio mukumbuka.
Zi, wacha ukiwa old. Najua ukiwa old, you guy, you are a loser, you guy, your time.
Eh. Mm.
So
Ha, sikuzimu.
Mm.
akikuzima, una understanding.
Eh.
Unajua ukiwa older, I'm just a loser, you guy.
Mm. Mm.
Ukishafika paka ka 24, paka kadhate, unajua time uko the loser face, the oboho face.
Mm. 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 Mm.
You get, lakini unajua ukiwa young tu, unajua uko
24 to that.
Mm.
19 jo.
Mm.
'Cause kuna ile tu moja geira ya ilikuwa gafani ile ya kwa tuambia yule dema tu ni mwanaume ndega gani, ukasema mimi sio mwanaume, mimi ni mtoto.
Mm. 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 Mm.
Okay, mko mna dance kwa matanga ama kuna story ushaitupatia gafani?
Yeah.
Yeah, alikuwa disco matanga.
Mm.
Disco matanga.
Tulikuwa tuna dance, tulikuwa tuna dance kwa matanga, you guy. Nilikuwa nimejikakamua sababu ndio ukatie dem kwa matanga lazima ukuwe na do, because every time una dance na yeye lazima ulipe ka song.
Hata ika. Yeah.
So nilikuwa nime whisper sweet nothings like the whole night. Madam, mi nitakuonyesha kitu hujawahi ona. Mi hata si mtu wa Mathare, mi ni mgeni hapa. Hata nashindwa vile watu wanaishi hii area. You guy, jo, nilizimwa when the morning light came. Juu alinidai do. Nilikuwa sina hata bob.
Oh.
Nilikuwa nimespend zote kwa music.
Okay, lakini unajua pia kile ulimwambia ni ukweli.
Eh.
I think hata mtu anafaa kutumia hiyo phrase, unaambia dem, "I'll show you what you've never seen."
Mm. Mm. Mm.
Alafu nampatia sehemu nyeti, hata isipokuwa poa ndege ama isipokuwa poa, namuuliza, unajua namuuliza nini?
You get,
"Had you seen them before?" You go like, "Had you seen this ndege bus?"
Eh. Eh.
But you get,
Yeah.
Mm.
kuna jamaa niliona amezimwa.
Mm.
Unajua sasa December kuna kuanga na gatherings mob zingine unajipata uko like okay, friends of friends.
Mm. Mm.
So kulikuwa na jamaa alikuwa na crush dem fulani. Ikiwa dem alimwambia, "You're not my type, you guy."
Mm.
Mbele yetu.
Hiyo.
Hey, you
You're
Yeah.
got afadhali wa kitu ingine, you guy.
not my type inaumanga.
Hiyo inaumanga.
Hey.
You guy, ushaitolewa hiyo?
Yeah, nishaitolewa.
Mi pia nishaitolewa. Hiyo inaumanga mbaya.
Inaumanga.
Inaumanga mbaya. Mi kwanza nilitolewa kwa bar.
Yeah, okay.
Nikaona kwa bar jo, vile nilikuwa nimeanza kukatakata maji early 20s. Nimejikakamua, you guy, nimekunywa bia mbili, nimeona niko na confidence, wacha nikute huo dem. Ah, you guy. Unajua alikuwa dem ako around madem wengine. Hakuwa solo. So alianza kucheka zile za kimadharau chini ya maji nikitembea.
The walk of shame.
Nilipiga walk of shame straight to the washrooms.
Take.
Tuoshe tawe, eh?
Yeah. Unapata hii raya imejaza maji kwa sura. Eh? Yeah.
You gonna try kujiredeem.
Pata maji kwa sura unasema, "Hey, Rapcha jo. Hizo ni machozi, si ni maji, ni maji. Ni maji jo.
Eh?
Ghetto people don't cry." Eh. Oh.
Alinitolea "You are not my type." Kwanza alijifanyisha, What are you saying?" Nikamwambia, si nilikuwa nakwambia tukae pale kwa ile meza tuongee. Ni nini? Si nilikuwa nishakuita tuongee pande ile. Nitolee hiyo, "You are not my type, please." Mademu wenzake wakaanza kunicheka, you guy. Kaliniuma, you guy, kalikuwa painful mbaya.
Ah, ni gani ingekuwa more painful? You're not my type ama I just don't gravitate towards your tax bracket?
Ushaitolewa hizo?
Eh, zi.
Oh.
Lakini nasema tu. Unajua hii time ya Ruto, I don't think dem anafaa kubonga juu ya nini?
Mm. Mm.
Ya inaitwa nini? Ati you're not my type.
Mm.
Inafaa kuwa tu like, what's your tax bracket?
Mm.
Oh, so you're depending on the housing levy. That's how you're going to get our house. You can know. Hey, guys, kuna raia kaa sisi wale, we are depending on the housing levy, you guys.
Eh? Eh.
Yeah, Joe.
Si ati ni uongo. Saa hii tukienda kukatiana, unaambia tu dem live. Ngoja Ruto amalize 10 years yake. Nipate kwanza hiyo two bedroom. Hiyo keja ni yangu mimi na wewe.
Ile iko Kiambio.
Unairukia mbio.
Kiambio Europa.
Yeah.
Mkisikiza ulopa ngo. Yeah, oh, okay.
Nilikuwa nimetembea hapo Mukuru, you guy. Ni kuangalia hizo makeja.
Oh, ilikuwa Mukuru, ilikuwa Kiambio. Oh.
Na ilikuwa Mukuru. Raya za Mukuru, you guys, ziko rada.
Zikianza kuona raya za slums zingine zinaanza kutembea hapo, zinaanza kuona hizi raya zimekujia hizi hao.
Yeah. Hizi raia zinakuja Europe hizi.
Na zina believe hizo hao ni zao of course.
Yeah.
Because hata zile raya ziko Mukuru haziwezi toshana kwa hizo keja. Ni kidogo sana.
But nini, I think hizi kuzimwa, pia another reason subongaga juu yazo ni ka bado you are still single, juu ya hii mwaka utazimwa, and just take it. Kuna dem pia atatumia do yako na asikupatie. Just take it on the chin, najua freedom yako ni more important. Jo, kuna kuwaga na channel fulani hapo, ilikuwa inakwaga wapi? Inakwaga TikTok, eh? Mostly hizi stories zimetoka Kameme TV. Sijui ushaionaga ama ni Inooro, I think either Inooro ama Kameme TV. Inakuwaga, mimi nilijipata jela sababu nilikosana na bibi yangu, akanikasirisha, nikapandwa na mori, nikachapa yeye.
Oh. Oh, Jera Inesito.
Yeah, unajuaga hizo?
Yeah.
Yeah, inakuwaga channel gani?
I think ni one of the two.
Yeah.
One of the two. Yeah. Kuna kuanga na yenye wathire ku uliendanga wapi?
Yara iko jela.
Like nilikam kuona pia Wasapere, kuna wasee wengi sana hawajui watu wao walienda wapi na wako jail.
Oh.
So kuna kuanga tu na channel dedicated. There is one in inakuanga in Kakameme in the morning, but that's radio and TV. And I think pia Inooro just picked up on it. But tuko kibao, man.
Oh.
Kwa shanga like tu ziliendanga wapi? And family members do not know.
Ah, si hata si nilishakwambia kuna raya yetu ilidisappear.
Yeah. Unapata ni raia inatokea left.
Kuna raya yetu ilidisappear mpaka wa leo.
Yeah.
Ilidisappear, nasikianga ilidisappear 1952 you guy. Hiyo ndio mwaka ilidisappear.
Yeah.
Time ya zilikuwa zinalimana sijui oh, Dedan Kimathi. Nasikia tu raya sijui ilikuwa inafuata Dedan Kimathi ama kitu kaa hiyo.
See, but see, when Ian mnabonga juu ya different stories. Ian anabonga juu ya raia ilienda jela, alafu watu wajui kule iko.
Hata hizo za jail.
Yeah. 'Cause pia, wewe ndio ulikuwa unatuambia ati raia huendaga jela zinasema zilienda ocha. Nilikuwa ocha buda jo. Yeye huko ocha kwa buda umeishaje jo?
Oh, yeah. Oh, Githare.
Hii ni ocha. Tunashinda.
Why are you claustrophobic?
Jo, hii ni ocha gani? Raia imetoka ocha jo imeisha. Unaona kachaa kamepita kako. Kachaa kana hakuwa ocha. Yeah, jo.
Yeah.
But
So kuna hiyo, lakini hiyo sijui uko wapi. You guys siwezi taka. Kama niko jela sitaki watu wajue jo, nione hiyo kamera niza kama hata ni kick jo. Genuine.
Yaani wanaona tu Makarios anafanya push-ups kwa kona yake.
Yeah, jo.
Uko like, ai.
Siwezi taka hiyo story.
Raya mob zile waga zinapia kwa hizo staff ni zile zilikuwa maybe innocent tu, alishikiwa mahali.
Yeah, innocent.
Raya zenye zilikuwa ni you guy ni raya mwizi.
Zi hizo nini hata raya zile zimeblanda usemekanaga jo.
Oh, raya mwizi alikuwa mwizi mwizi you guy.
Yeah, kuna moja nimcheki madha fulani. Ilikuwa tu hiyo ni hiyo channel tu ya Kisapere. So ngona subtitles zimeandikwa na Kisapere but alikuwa anabonga Kiswa. Kuna madha Mluya jo alikuwa na workplace fulani. Alafu akasikia anaenda kuchujwa job, akaamua kuorganize robbery. Zile za robbery jo zilikaa jo zikadedisha mdosi wake. Mdosi wake alikuwa muhindi fulani. Alikuwa I think, mdosi wake alikuwa na mtoi moja alikuwa ni kama mechizi. So mtoi muhindi unajua kwa na understand kwa nikaa kuna danger. So I think alienda Pakistan. Huyu mother ndiye alienda jela, zile raia ziko free. Somewhere free. Yeye ndiye aliendaga jela. Kwa Kenya utafutaga mtu mmoja kwa sababu unajua gani inside job. So si nini? Si kila mtu waga innocent kwa hizo story. Kuna watu wako guilty na wamekubali wako guilty.
Wa, hiyo basi ni serious. Hiyo ni serious, hiyo ni serious kabisa because ule mmoja nishaona mwenye alikuwa ako ni nini, huyu mwenye alikuwa amefungwa life. Mtoi wake ndio alikuwa ametoa ushahidi. Alikuwa kwa TV. Hiyo yake nayo ilikuwa sad mbaya. Lakini aliachiliwa.
Ule buda kwa sema mtu wake aliambiwa na wife aseme ati amemrape.
Mtoi wake aliambiwa atoe ushahidi. I think alikuwa amemrape.
Mchikigie.
Hiyo ya huo buda ilikuwa sad mbaya because alikuwa amefungwa life jo you guy.
Unakula maharagwe mpaka.
Alikuwa nakula mpaka alikuwa shakuwa pastor. Yeye ndiye alikuwa anahubiri Kamiti.
Yeah.
Patiana maisha yako kwa Yesu. Mliona vile ilinifanyikia bado niko strong. Alikuwa amefanya raya mob zimeokoka.
Oh. Okay. Yeah, kwa sasa pia mimi naweza kuwa tu hivyo tu. Vile mimi hujifanyishaga sipendi Yesu. Sasa jela niko the Pontius Pilate.
What is it?
Kuandika kitabu cha Wakorintho.
You guy unaingia ukichant, you guy. Ukidunga tu kale ka uniform unakaombea kwanza.
Yeah, alafu zile za nilisikia huko nje P Diddy Ameambia Jakes, sitaki Didi.
TD Jakes.
Wewe ndio nakutaka. Siku za mwisho zimefika.
Ay, ay, ay.
Like jela
Ukienda huko huwezi give up na dini.
Milango ya jela imefunguka.
I don't know you guy.
Eh.
I think that's the time to go for religion, because you have to create this fantasy in your head that there's a better nini. Because hiyo time inakureduce to an animal. Unajua hivyo?
Mm.
Like we ni mnyama kabisa. That's why like I don't know, man.
Mm.
Hiyo ni serious. Yeah, raiyaa stay away from crime. Although kuna si lazima ucommit crime, because pia kuna kuanga na hizi stories za mtu amebuy phone. Yeah, like mwambie gatu jo usibuy your phone second hand. Inaweza kuletea shida.
Yeah, unaweza ambia tu do not buy second hand phones because hizi electronics zingine ni sawa.
Yeah.
Sana simu achana nayo jo. Simu achana nayo.
Mm.
Kuna raya ilipatikana ikichana back in the days za N series.
Lapi. Mm.
Raya imeuzwa sijui N series, sijui ni tao ngapi, tao 7 back in the days.
Mm. Mm.
This was 2000 and what? Not 2006 huko. Yeah. Aliona tu ma flying squad. Sasa alikuwa anasema mafly.
Mm.
Zilikam zikamsurround. Zilipatikana akiswipe ma images.
Mm.
Na unajua hizo era zilikuwa za polyphonic.
Mm.
Sasa yake iko na MP3.
Mm. Mm.
Anacheza ni Asha. Ni Asha na nani, Alicia Keys.
Eh.
My Boo.
Eh.
Na inachuna mbaya you
Yeah.
Eh.
guy. Aliamua kijana maliza hiyo wimbo. Hata sina haja na taste yako.
Mm.
Lakini where is my BMW?
Mm.
Because in the robbery, hii raya nda yake ilihijackiwa.
Mm. Mm.
So rumors ni kama hiyo ndai ilienda nini, ikachinjwa parts, ikauzwa TZ.
Yeah.
So hii raya iliambiwa ati ile time sasa hiyo gari itapatikana, itakuwa released jo.
Mm. Mm. Mm.
Na unajua, huh?
Guys, sikia hiyo. Sina kwambia
Jo. Aliambiwa kijana mimi sina haja na yeye.
Mm. Mm.
Niambie tu BM iko wapi.
Mm.
Unajua pia unachanganyikiwa.
You guy unajua kwaga hivyo. Kwa sasa mimi hiyo time ni za kwanza ovyo hivyo.
Yeah.
Eh, toa gari.
You guy zapana na raia niko like, najua hiyo siku mliniibia, lakini ile tu milioni yangu tu moja ile tu. You guy, sasa hiyo sikuwa na hela. Ile 2 milioni, ile bag ya Gucci, baki tu hiyo bag ya Gucci.
Eh.
Ile 2 milioni.
Eh.
Hata milioni, kwa milioni wacha nikuachie, nipatie tu 900,000.
You guy, me,
You get.
you guy, mi nishaibiwa nini? Nokia 1100. 2009. It was my second phone.
Yeah.
Pia ilikuwa polyphonic, nini, long battery life.
Mm. Mm.
These are the things you are going for.
Mm.
Tulichapwa mabari. Mimi na nikaa uncle yangu, mnaweza muita ni young uncle. You guy alipoteza Samsung ilikuwa brand you guy. Second phone in like 2 weeks. Huyo jamaa alikuwa tu na bahati, but pia alikuwa na choma. Akiwa na phone mpya, ako na earphones usiku na ana chat. Alafu sasa ile brightness ya smartphone back in the days ilikuwa ina attract. Hata kama si mwizi unamsnatch tu.
Mm. Mm.
So mi in the spirit ya kuibiwa na kuwa hapo, kachapo tu slap zangu mbili.
Mm. Mm.
Yeah.
Phone yangu ikaishia. You get the following morning ungenisikia pale kwa OB zile vitu nimelose.
Mm. Mm.
You get, you are singing.
You get laptop.
Well,
New shoes.
Ay, ay, ay.
yeah.
You guy nilipoteza vitu vya mpaka msee ako like, hey, you guy, you try to be me.
Mm. Mm.
Yeah.
Hey, mpaka saa karao anashangaa like, hey, hata hii
Oh, ila iko nasikia ukitestify.
You guy was dropping names. Ilikuwa na list jo.
Eh.
Yeah.
Mm.
Shopping, sijui nini. Ila yako ndio ilikuwa amenilipia fare.
Mm.
Kwa tumetoka Ruaka.
Yura, were they ever recovered?
Nashangaa like, msee hata kuwa na anything jo.
Mm.
Were they ever recovered?
Hata sikuwa na do. Huh?
Hizo raya ziliwaishikwa?
Nothing. Nothing, because I think tulibiwa na makarao. Because hata hiyo accent na nini the cats, because tulikuwa tumenilishwa down katikati ya barabara. So ungefikiria ati sisi ni wezi. Because tuliambiwa like, kama unafikiria mko na mbio kuliko risasi, jaribuni leo. You know. So sisi tume kneel down.
Mm.
Sasa wanapita tu, wanafikiria, hey, crime suspects wamepatika.
Mm.
No, they can turn anything against you.
Mm.
Yeah.
Yeah.
So tukaekwa kwa bush. Wasi wengine wanatujoin. Ulikuwa unaingia mnachapana head you guy.
Mm.
Juu muonani, na hujui kuna raya zingine huko ndani.
Yeah. Eh.
Alafu mmetense jo.
Eh.
Sasa alafu anaambia kaeni hapo mjaribu mtoke.
Eh? Eh.
Na mjuangi myangi ati wameenda, ati robbery imeisha.
Mm. Mm.
Oh, so mliachwa tu hapo kwa bush.
So unajua mnakaanga hapo ndani. Alafu nyi wote mnaogopa kuongea, mnaongea in low tones.
Mm.
Alafu kuna mmoja tu anasema, "Ah, ni mathire.
Mm.
Ah, tuthie.
Mm.
Tuthie. Tuthie."
Eh.
Mnachomoka, you guy looking all confused.
Eh?
Kuna watu bado jiperemba jo, wanafikirianga kuna kitu walisalvage.
Lakini amko ande. Lakini amko ande ndedhe.
Hatukuwa ndethe ndethe. Kuna wenye washaifika mtaani wakiwa ndethe ndethe.
Yeah, cause
Walirobiwa kwa makahawa. Hizo time za madheri. Alafu wakanyang'anywa nguo zote.
Yeah.
Nguo ilikuwa tu just, unajua ni wezi walikuwa not you guy. You guy, it was a slumber nikifika home.
Mm.
Yeah. Because hiyo ndedhe ndedhe ni tricky saizi you get, especially Central Province.
Mm. Mm.
Patikana mko ndedhe ndedhe, najua Gachagua alisema lakini
Mm. Eh.
mnavua nguo kabla mfike kwa nyumba.
Ah, mmetolea habari, mmetolea habari.
That guy was a lender, you guy.
Eh.
But stay safe in the year 2024, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Mm.
Vile tumesema ni hii imekuwa tu ni speciali, haikuwa weekend update, ilikuwa tu ni sisi kukuisha happy new year.
Best wishes for you for 2024.
Yeah. Tuko holiday mode kiasi, but sasa from next week Monday tunarudi sasa the weekend update, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Yeah, so asanteni for vile 2023 mlitutendea, mlikuwa marafiki zetu wazuri sana, mlitusupport na tunashukuru, si ndio?
Yeah.
Yeah, tukimalizia tukisema iko nini.
I can.
Happy New Year. Conan.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya kimombo nyako. Baby ni.